Wananchi wa Riroda sasa hivi, yaani kina mama, tunaogopa sasa hivi hata kwenda kwenye kuni mlimani, watu wanabaka ovyo huko mlimani. Kijiji cha jirani bodaboda zinakuja kutoka kule, lakini zinalengwa na mawe, watu wajua wanaolenga, yaani wagonjwa wanaletwa huku Riroda hospitali. Kero nyingine ni kwamba pia vijana wanabaka watu ovyo. Majuzi hapa mheshimiwa, kuna kijana ameuawa, hatujui ni nani kamuua, haijulikani. Ombi langu ni kwamba mheshimiwa wa wilaya, tunaomba utuletee kituo cha polisi hapa, tunakwisha wananchi wa Riroda. Mwenyekiti.
Ya mkuu wa wilaya, sisi kama vijana wa bodaboda tumetishika kwenda Endagwe kwenye hilo pori alilosema mama. Tunanyang'anywa hadi kuna bodaboda mwenzetu amenyang'anywa unga na chakula. Tunahisi kule porini kuna kambi labda, maana usiku hatupiti. Tunaomba nguvu yako, ili swala ukiliachia viongozi wa huku itatuchelewesha. Kama vipi na wewe una jeshi Riroda, jeshi la akiba limetoka siku zo nyingi, tuamrishe tuende mlimani. Saa hizi ikifika jioni labda bodaboda mfuatane wawili. Ukiwa peke yako huwezi kwenda, ikishafika jioni unabaki Endagwe au ubaki Riroda. Kero ya pili, ukatili kwa watoto umezidi Riroda. Hivi inawezekanaje miaka 5 6 tunasikia mtoto wala 5 amepigwa mimba, wala 7 amepigwa mimba, hamna aliyefungwa? Kuna nini hapa? Au wazazi wanamalizana na wanaofanya uhalifu?
Mtendaji, ubakaji unafanyikia wapi?
Haya mengine tunayadhibiti ni yanatokea kwa sababu kuna maeneo ambayo ni ya misituni huko ambapo wao wanaenda kukata kuni, kwa jinsi ambapo nimemsikia vizuri, na kuna mengine ambayo yameripotiwa kwetu tumeyashughulikia kwa kuyafikisha kituo cha polisi. Kwa mfano kuna binti mmoja ambaye kichwa chake hakikuwa kimekaa vizuri, na ile kesi nafikiri nilifuatilia kidogo, lakini iliendelea. Kwa hiyo kutokana na nature ya kijiji cha Riroda, kwa watu wanaotoka vijiji vya jirani kuja kupata huduma hapa, kwa mfano Hoshan wanatumia zahanati yetu. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo pia ni pori. Kwa hiyo maeneo hayo ndo wanayetumia kwa maelezo ambayo anasema na ni sahihi.
Yaani wewe na serikali yako yote mmeshindwa hata kuandaa mgambo wa kadoria huko mkakamata hata watu wawili. Maana polisi hawezi kuwepo kila sehemu. Umesikia ndugu yangu?
Ndio mkuu.
Lakini mifumo ya ulinzi ambayo nyinyi mnayo na mnaruhusiwa kukamata, mnaruhusiwa kufanya nini? Mmeshindwa kweli kufanya doria hizi na mkakamata hao watu wakapita kwa amani?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli tunatekeleza hayo na tunapambana kweli kweli. Ndio mkuu.
Huo mlima unaonekana ni tishio kwa kina mama.
Ni basi tushirikiane kwa pamoja.
Hivi vitatu shida iko wapi?
Asante mkuu.
Mtendaji wa kata. Yuko wapi mtendaji wa kata?
Mkuu, kwa sababu hili liko nje ya mipaka, kuna vijiji vingine viko kata ya Dumi, nitalishughulikia.
Vijiji vikae, vitengeneze doria ya pamoja. Mkigundua huko kuna shida, mtu fulani na fulani ni mtu mhalifu, mwambieni polisi aje amchukue.
Sawa.
Sisi tunaelewana
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
eh? Hakuna sehemu ambayo kwenye kila kijiji kuna kituo cha polisi, lakini maana ya kuwa na mifumo kama ya kwenu ina maana nyinyi ni huduma ya kwanza. Sasa nyinyi hamfanyi kazi yenu, mmekaa usikute mnakula pesa na wabakaji, matokeo yake watu wanasumbuliwa tu hapa. Nafikiri tumeelewana nyinyi watendaji. Nipate taarifa wiki hii. Cha polisi tumepokea, ila kujenga kituo cha polisi ni hatua. Ni hatua. Tumejenga Galapo kwa muda ndio tumemaliza. Ingawa hata hapa pana watu wengi, kuna umuhimu wa kuleta kituo. Lakini hata kama tukianza kujenga leo, ina maana tunaweza tukakaa mwaka mmoja au miwili ndio tukamaliza. Kwa hiyo ni lazima kuwa kuna hatua hizi za kuchukua za haraka ili kuhakikisha kina mama hawana wasiwasi wakati kituo kinajengwa, si ndio jamani eh?